Yes, hapa ni King Villa TV Online of course, lakini pia ni Alobo Vibe TV Online of course. Leo tupo location, nimekutana na wasanii wawili ambao ni wa kitofauti sana, nazungumza nao mastori mawili matatu kuhusiana na kitu ambacho kipo, lakini pia kuhusiana na vitu ambavyo pengine utakuwa ulikuwa hauvifahamu kutoka kwao. Habari ya kwako ndugu yangu?
Safi kama kawa.
Kama kaa. Nafikiri ndo mara kwanza kabisa nimekutana na wewe, lakini pia nimekutana na wewe location. Labda kwa leo tupo hapa kwa shughuli gani?
Hapa tuko location ya ngoma ya Twapambana.
Tupambana.
Yeah.
Lakini pia watu hao watazamaji wetu wangetamani angalau kufahamu majina ya mtu ambaye nitakuwa nazungumza naye. Unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Mr. Chalixi 67 for life.
Aha. Lakini pia ni msanii, mwimbaji, mwana hip hop au vipi?
Mwimbaji kama kawa.
Mwimbaji kama kawaida. Yes, tumsikilize pia mtu ambaye yupo karibu na wewe. Habari ya kwako ndugu yangu?
Nzuri kama kawaida.
Kama kaa, mishe vipi?
Afreshi balida.
Kama kawa tena. Sawa, tuambie basi majina yako.
Ya mimi naitwa Etamsi Komando Mwenda Boy. Etamsi Komando Mwenda Boy.
Mwenda Boy.
Ya.
Msanii ambaye labda anatokea kwenye lebo, kwenye kundi au ipo vipi?
Ya mimi natoka kwenye lebo.
Kwenye lebo.
Ya.
Lebo yetu labda inaitwaje?
Puissance Genge TZ.
Puissance Gang TZ.
Sanse Genge TZ.
Aha. Leo mpo hapa mnashuti video ya wimbo wenu mpya, lakini pia kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba nimesikia sauti za Follow lakini sijamuona. Hii labda imekaaje kwanza?
Hiyo kama hivyo ambavyo umesikia sauti yake, jamaa tunafanya naye collab, ila kwa leo hajapata muda wa kuja huko kwa sababu bado yupo busy na mambo yake mwenyewe anayoyajua yeye.
Hii itakuwa labda ni take ya ngapi kabisa mnaingia location na kushoot?
Hii nafikiria ya 4 kama sijakosea. Ya.
Kwa maana kwamba yeye alitangulia ameshakamilisha kazi zake au ipo vipi?
Ya yeye kazi zake zishaisha.
Imeshaisha.
Ndio maana ilikuwa budi sana yeye kuja huko.
Aha.
Ya.
Sawa, nyinyi ni wasanii lakini pia tofauti na kuwa wasanii uwaga mna historia yenu. Natamani kufahamu labda historia ya kundi lenyewe labda imeanza lini kwanza?
Ya mimi kama mimi naweza nikasema kwamba yani kumbukumbu sina tena.
Hauna. Kwa maana kwamba wewe umekuja nyuma.
Mimi nimekuja nyuma.
Umekuja.
Ya ndio maana hilo swala sana unaweza ukamuulizia CEO wangu huyo.
Aha.
Ya.
Yeye ndio CEO.
Ya.
Sawa bana, CEO natamani kufahamu labda historia ya kundi. Kundi yetu labda imeanza lini kwanza kiuhalisi?
Takriban miaka 3 nyuma hapo.
Wewe ndio umeianzisha au kuna watu ambao labda wanaweza wakawa wameanza wametangulia alafu ukaja ukafuata?
Mimi ndo nimeanzisha.
Umeanzisha.
Yeah.
Labda kwa kutuelezea kwa mazingira labda ilikuwaje, changamoto mpaka kufikia hapa sasa hivi mna lebo.
Nilianzisha tokea kitambo ila nilikuwa nakosa support. Afu nikaiacha nikakaa kimya. Channel ikawa mtandaoni tu, nikawa na upload mashoti nini, vitu kama na hivyo. So nikakuwa naimba kwenye kundi zingine, natoka wananiita collab nini, wananishirikisha vitu kama na hivyo ili nisipotee kivyetu.
Wewe kwa upande wako labda kibinafsi kwanza natamani nirudie hili swali. Utakuwa una track kama ngapi hivi toka uanze career ya muziki?
Toka nianze mziki wangu au na makolabo nini au kwenye
Muziki wako kwanza kibinafsi.
ndugu yangu sikumbuki, haziwezi kukosa track hata 34.
Hata 34 ambazo labda umeingia studio kabisa na ukazirekodi.
Hizo kabisa.
Sawa, turudi nyuma kidogo, Follow anaweza kawa amepewa kama kiasi gani cha pesa?
Ndugu yangu hayo maswala siyajui kabisa, labda management, maana waliongea na manager mwenyewe huko, mimi sijui yani. Mimi niambiwa ingieni studio tu, tayari mmemalizana, tumemalizana basi.
Kaingia studio mkafanya track yenyewe, labda pengine hapakuwa na changamoto labda ambazo zinaweza zikawa zilijitokeza pale studio.
Changamoto waga zinakuaga. Changamoto waga zinakuaga. Maana unakuta producer anamixia watu wimbo wao unatakiwa na ule muda ndio ambao ulikuwa unaambiwa eti ufike pale studio na kuanzie kazi, lakini unakuta ana mix ngoma mtu mwingine, time zinazidi kwenda, afu mnakaa pale usumbufu nini na nini, wala jamaa wamalizie kumixiwa ngoma. Vitu kama na hivyo.
Inakuwa ipo hivyo.
Yeah.
Labda hii itakuwa imeshawahi kukutokea kama mara ngapi hivi kwenye career yako ya muziki?
Mara nyingi tu.
Mara nyingi tu.
Mara nyingi.
Na hii pia imetokea hivyo.
Yeah.
Sawa bana. Leo nipo na watu fulani hivi kabisa ambao ni wawili, unaona mbele ya screen ya kamera zetu, wanatokea kwenye kundi, wanatokea kwenye lebo, ndo wamesema wao wenyewe. So kipi ambacho kwanza pengine tunaweza tukawa tunacho kwanza cha kuzungumza kuhusiana na ngoma yetu hapa ambayo ni mpya?
Hii ngoma inaitwa Twapambana. Twapambana kimaisha yani. Twapambana yani.
Kwa mnapambana labda pengine kwenye kutaka kuwaelimisha watu kwamba inabidi watu watafute nini, wajitafute.
Kutafuta hela, kujiforce hata huko kwenye muziki unaweza ukapambana ili upate nini jina, vitu kama na hivyo. So
Niwarudishe nyuma kidogo, collab yenu ya ndoto inaweza ikawa ni ipi kwanza? Follow au kuna nyingine ambayo labda mlikuwa mna plani kufanya tofauti na hii hapa?
collab ya ndoto.
Collab ya ndoto nilikuwa nafikiria hata Diamond Platnumz ndo collab yangu ya ndoto.
Lakini kwa hapa kwenye mazingira haya.
Kwa mazingira follow, tuseme follow.
Kwa mpaka sasa labda mtakuwa mmeshakamilisha ndoto yenu baada ya kuimba na Follow au?
Tumekamilisha kiasi fulani, so mimi waga, yani ndoto zangu kabisa kukamilika Diamond Platnumz ni perform naye kwenye
Na wewe pia hivyo ndugu yangu au?
Mimi sipo hivyo bana. Mimi sipo hivyo.
Kwa collab yako labda ya ndoto kwa hapa kwetu ni ipi?
Da, ase kwa hapa kwetu bana. Mimi hamna.
Kwa umeimba tu kwa sababu ni kuimba.
Mimi nimeimba, nimefanya kazi, mimi siwezi nikakataa collab, lakini mimi kwa maamuzi yangu, mimi kwa sasa hivi yani sina ndoto ya kufanya kazi kwa mimi binafsi eti nifanye kazi na msanii mwingine.
Kuimba na Follow.
Ila kwa sababu ni collaboration, yani nimeamua tufanye. Lakini kama tutafanya inawezekana yote, unajua kila kitu chote kinawezekana. Ndio.
Sawa, natamani kufahamu labda ni mtu gani ambaye anaweza akawa amemcheki Follow ili mje kufanya naye kazi.
Ya, huyu ni meneja mwenyewe.
Manager mwenyewe. Ambaye anapatikana hapa au anapatikana Mambele?
USA.
USA penyewe. Ndugu yangu, hii imekukosha kwa namna fulani labda kwenye kufanya kazi na Follow au?
Barida, tunaona barida kawaida tu.
Kawaida. Lakini pia haikuwa matamanio yako.
Yeah.
Ulikuwa unatamani labda kuanza na nani kwa hapa?
Ndugu yangu mimi hapa labda Dogo Founder tuseme.
Dogo Founder.
Yeah.
Na unahisi labda mngetamani kufanya na Founder, mmempa kama kiasi gani cha pesa hivi?
Hapo ndo sijui, labda kuongea na meneja mwenyewe so.
Sawa bana. Kipi labda pengine ambacho mnaweza mkawa mnacho kwanza cha kushare na watu ambao wanatutazama kwa wakati huu?
Wazidi kufuatilia channel yetu.
Inaitwaje hiyo?
Puissance Gang TZ, ila tutakuwa tuna upload kwa majina yetu. Mr. Chalixi 67 featuring Etamsi Commando. Vitu kama na hivyo.
Lakini pia ndugu yangu, kama una kipi labda cha kuzungumza?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba nashukuru God kwa kufika muda kama na huu na tunaongea makubwa kama na haya. Pia vile vile naweza nikasema shabiki zetu, ndugu zetu, rafiki zetu wawe pamoja na sisi, wazidi kutusupport mradi kazi iende mbele. Channel inaitwa Puissance Genge TZ. Kama hivyo tunaweza tukapenda mashabiki wetu wazidi kutufuatilia. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Alobo Vibe TV, King Villa TV Online of course. Nafikiri umesikia kitu ambacho wamekizungumza watu ambao wanaonekana mbele ya screen ya kamera zetu, ni ma upcoming artist, wasanii wetu hawa ambao wameingia location kushoot video ya wimbo wao mpya ambao wamemshirikisha Follow. So mimi sina mengi ya kuzungumza, hii hapa ni King Villa TV, Alobo Vibe TV. Bye.